Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo tutazungumza kuhusiana na maudhui inayosema tarbiyatul auladi wa khutuwatiha. Tarbiyatul auladi wa khutuwatiha, yani malezi ya watoto pamoja na hatua zake. Na mada hii itakuwa ni ndefu kidogo kiasi kwamba hatuwezi kuimaliza, bali ni kwamba tutairudia katika vipindi mbalimbali. Ndugu zangu, katika mada hii kwanza kabisa tutakuwa tuna maudhui inayoeleza maandalizi ya kuweza kupata mtoto mwema. Mtoto mwema, ndugu zangu, kuna ili mtu apate mtoto mwema, basi lazima kuna vitu anatakiwa apitie vitu hivyo. Jambo la kwanza katika maudhui hii tutaeleza kitu kinaitwa swalahu nafsi. Swalahu nafsi ni kutengeneza nafsi yake mtu mwenyewe. Lakini la pili ni ikhtiyarul ummi, kumchagua mama. Manake lazima uchague azauja, mke, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ametoa maelekezo. Lakini tatu, kuna mulahadhatul ummi fi athnai lhamli, kuchunga yule mama mambo fulani akiwa katika ujauzito, ni vitu gani afanye na vitu gani asifanye, kwa sababu hivyo vinaweza vikaleta hatari ya kupata mtoto mbaya. Lakini vile vile baada ya kuzaliwa hapa kuna kitu al-adhan, mtoto aadhiniwe. Hizo ndio hatua ambazo nitazungumza. Lakini jambo jingine kuna tasmiyatul wala almaulud, tasmiyatul maulud wal kunyati tayyiba, kumuita jina zuri ule mtoto na kunia iliyo kwamba ni nzuri, jina la pili ambalo kwamba ni zuri. Lakini saba katika visababishi vinavyosababisha mtu apate mtoto mwema baada ya kuzaliwa mtoto siku ya saba afanyiwe aqiqa. Lakini vile vile la nane ni kwamba ipatikane radhaa. Radhaa kule kunyonya mtu, yani mtoto anyonye kwa mama yake kwa muda kidogo, sio kwenda kunyonya nyonya tu katika watu ambao kwamba hawana akhlaqi, au kwenda kupewa maziwa ambayo yanapatikana katika viwanda mbalimbali haya. Lakini vile vile kuna adua, kuomba dua. Ndugu zangu, tunaona hata mitume wameomba dua za kupata watoto wema. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aombe dua kabla hajapata mtoto na baada ya kupata mtoto aombe sana dua ya kumwombea mtoto huyo ili awe ni mtu mwema. Lakini vile vile 10 tutakuwa tuna kipengele cha taalimu tifli, kalimata tauhidi, kufundishwa mtoto matamko ya tauhidi, afundishwe mtoto la ilaha illa Allah wakati pale mwanzo kabisa anapoanza kuanza kusema, basi afundishwe tamko la la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, afundishwe kalimata tauhidi. Hizo ni katika sababu, hizo ndio njia na mbinu ambazo wanachuoni wameziweka kwa sababu ya kuandaa maandalizi ya kupata mtoto mwema. Lakini vile vile tawiduhu baadhi al-adab wal akhlaqi tayyiba, kumzoesha kwake katika tabia katika adabu na akhlaqi nzuri. Anapokuwa sa mtoto sasa ameacha kunyonya, sasa tayari anatakiwa kufundishwa, azoezwe tabia ambazo kwamba ni nzuri. Hayo yanapelekea kupata mtoto mwema. Kwanza kumfundisha kwamba ale na mkono wa kuume, yani mkono wa kulia, Amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kula, yani vitu kama vile. Lakini tathiru lbaiti min alati llahwi walmusiqi, vile vile katika sababu za kufanya mtoto apatikane mtoto mwema pale kwenye nyumba yake, Muislamu anatakikana aitaharishe nyumba yake na min alati lahwi, na vyombo vya mapumbao, makaseti kaseti, maredio redio, ma TV TV, walmusiki, na vyombo vya muziki. Kutwa kucha Muislamu akawa anaweka bongo flava, sijui dubosha gani. Hivi vitu vinasababisha mtoto anaiga vile vinavyoingia kwenye masikio yake na vinavyopita katika macho yake mbele yake, basi ndivyo mtoto atakavyochukua. Halafu tutakuwa katika darasa hili tuna tarbiyatu min sinni sabi ila rabi ashara, tutakuwa tunaeleza malezi kuanzia miaka 7 sasa mpaka kufika umri wa miaka 14. Ni vitu gani Muislamu atakiwa sasa mtoto wake amwamrishe pale miaka kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 7. Lakini jengine ni aswala, mtoto kufundishwa swala. Halafu hapa sasa kashafika miaka 7 sasa, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, muru auladakum bisalati lisab'in, waamrishani watoto wenu kuswali pale wanapofika miaka 7. Wadhribuhum, na muwapige kwa kuiacha hiyo swala, liashirin, wakifika miaka 10. Lakini vile vile kuna taalimu lqurani, jengine ni kumfundisha mtoto Qurani. Haya, kuna chengine wakhtiyaru lmadrasa, na kuchagua madrasa. Sio mtoto asome some tu kwenye vyuo, hapana, kwa sababu vyuo wakati fulani vinachangia kuharibika. Kwa sababu gani? Yategemeana ni chuo gani ambacho umempeleka mtoto, yaani ni shule gani. Kwa sababu gani? Masaa mengi mtoto huyamaliza katika madrasa. Kwa hiyo katika wakati tuliokuwa nao wote ni mashahidi kwamba muda mrefu ni kwamba watoto hatunao wao katika mashule masaa 10 mpaka masaa 12 mtoto uko shuleni. Kwa hiyo hizo shule pia tuziangalie, je, ni shule gani ambayo umempeleka mtoto wako? Hivyo nao vinachangia kwa hiyo mtoto kuwa mwema au mtoto kuharibika. Lakini vile vile ikhtiyaru sadiq, baadaye kuchagua rafiki, mtoto achague rafiki. Ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo darsa la mfululizo wa darsa hizi nitakazozitoa zitapita kwenye hayo. Labda nianze kidogo katika masala haya sasa ya malezi, katika hizi khutuwatu la amaliyati litarbiyati labna, nianze zile hatua za matendo katika kuwalea watoto. Khutuwatu el amalia litarbiyati labna, zile hatua za kivitendo za kuwalea watoto. Awalan, ya kwanza, islahu nafsi, ni kutengeneza kwanza mtu nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, zikingeni kwanza nafsi zenu wenyewe na mzikinge nafsi za watu wenu, wake zenu, watoto wenu, mzikinge na moto. Suratu Tahrim. Ndugu zangu, kwa nini? Kwa sababu anasema fasalahu labi wal ummi min abrazi lasbabi almuinati ala tarbiyati labna, kwa sababu kule kutengenezeka baba na mama ni katika sababu zilizo dhahiri zinazosaidia malezi ya mtoto. Liannahum humul qudwa, kwa sababu wao ndio kigezo, wao ndio kioo. Wal auladu yuqalliduna abaahum wa ummahatahum, na watoto huwa wanafuata baba zao na mama zao. Alwaladu yuqallidu abahu, mtoto wa kiume ana tabia ya kumwiga baba yake. Walbintu, na binti, tuqallidu ummaha, ana tabia ya kumfuata mama yake. Ndio qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu amesema, walladhina amanu wattabatuhum dhurriyatahum biimanin alhaqna bihim. Anasema wale ambao Wameamini na wakawafuata watoto wao, tutawakutanisha nao kwa tabia zao na mambo yao, kutokana na vile ambavyo kwamba wamewafundisha watoto wao. Kwa ndugu zangu, kwanza wewe mwenyewe lazima ujitengeneze, lakini vile vile uchukue juhudi za kumtengeneza mtoto. Ukiwa wewe mzuri, mtoto atajitahidi kukuiga. Lakini la pili, kama tulivyozungumza, ni ikhtiyarul ummi. Ikhtiyarul ummi, kuchagua mama. Kwa sababu ai zauja, hapa nakusudia kabla hujaoa uchague nasabu, kwa sababu wanasema hapo mbele taeleza kwa nini mtu achague nasabu. Anasema inna man yuridu thimara liyania yabhathu anil ardhi tayyiba, kwa sababu yule anayetaka matunda mazuri yaliyomea, yaliyoiva vizuri, yatakaokuwa mazuri yenye afya, yabhathu anil ardhi tayyiba, jambo la kwanza anakwenda kutafuta ardhi nzuri yenye mbolea. Ili upate mazao yaliyo mazuri lazima utafute ardhi iliyo na rutuba. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kulieleza hili anasema tunkahu lmar'atu liarba'in, huolewa mwanamke kwa moja katika mambo matatu: lijamaliha, kwa uzuri wake, walimaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa cheo chake. Akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, chagua mwanamke mwenye dini, itagusa chini mikono yako ukimkosa mwenye dini. Kwa hiyo ndio sifa kubwa ambayo ameelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni maandalizi ya kwenda kupata mtoto mwema. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasu. Takhayyaru linutafikum, chagueni katika sehemu zenu za kuweka mbegu, kwa sababu hakika irqa, hakika mshipa dasasu unapiga mbali. Inawezekana ukawa ni mtu mwema ukazaa jambazi, kwa sababu kule kwenye ukoo kuna watu wa mtindo huo. Kwa uangalie silsila ule ukoo, zile familia namna gani wale watu wake. Kwa haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jengine ni adua, kukithirisha dua kama vile mitume walivyokuwa wametangulia, waliokuwa wametangulia walikuwa wakiomba dua kama rabbi habli minas salihin, ewe Bwana wangu, habli minas, nipe mimi katika watoto wema. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ewe Bwana wangu naomba unipe kutoka mbele zako dhurriyatan tayyiba, kizazi kilichochema. Kwa ndugu zangu, haya mapito haya ndiyo sababu ya kwenda kupata mtoto mwema. La nne ni kwamba baada ya kuzaliwa mtoto sasa ufanye haya. La kwanza ni al-adhan, al-adhanu fi udhuni al-maulud, ni kuadhiniwa mtu katika sikio la kulia la mtoto. Na haya yote amethibiti kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Abi Rafi an abihi radhiallahu anhu. Hadithi kana Abi Rafi kutoka kwa baba yake, Mungu amuye radhi, anasema raaitu Rasulullah, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhuni al-Hasan ibn Ali, anaadhini katika sikio la mjukuu wake Hasani ibn Ali wakati alipozaliwa. Kwa ndugu zangu, tunaona kwamba hatua hizi ndio zile zile ambazo amezipita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, ndiye anasema waqala an-Nawawi qala jamaatu min ashabina, amesema Nawawi kwamba wamesema jamaa katika watu wetu, yustahabu an yuadhana fi udhunihi al-yumna, inasuniwa kuadhiniwa swala katika sikio la mtoto la kuume, wa yuqimu fi udhunihi al-yusra, na akimu mtu katika sikio la mtoto la kushoto. Kwa ndugu zangu, hayo ni katika hatua ambazo mtu ana zitumia, atakiwa kuzitumia kwenda kupata mtoto mwema. Kwa ndugu zangu, kwa machache hayo Tutakutana katika kipindi chengine tueleze mfululizo wa vipindi hivi kwamba na vitu gani mtu apite, mambo gani afanye ili kwenda kupata mtoto mwema. Kwa machache hayo, billahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.